Maiti. Sasa ulishasindikiza kwa adabu alizozieleza Sheikh, ukunyanyua sauti kwa dhikiri, wala ukusoma Qur'ani, wala ukubeba moto. Anasema yajibu dafnul mayiti, ni lazima kumzika maiti, lazima kumzika maiti. Mustakbila alqiblata, aelekezwe kibla. Lazima kumzika maiti ili hali ameelekea kibla. Wayusanu fi lahadin au luhdin, na ni sunna kumzika kwenye mwanandani wa kama draw, ndio inaitwa luhdin au lahdin. Sawa. Mwanandani kuna aina mbili, kuna shak ambayo ndio inatumika sana hapa Dar es Salaam, kwamba ushachimba kaburi alafu hapa pembezoni mwa kaburi chini unatengeneza mwanandani wa chini, lakini sunna ni kuweka mwanandani wa ubavuni. Ndivyo alivyozikwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwamba pembezoni mwa kaburi chini inachimbwa, kuliacha kaburi kwenda mbele, linachimbwa pale ndani. Kwa hiyo akiletwa maiti anachukuliwa, anawekwa kama amewekwa kwenye draw. Alafu sasa inachukuliwa ubao na majani anawekewa hapa nyuma. Alafu sasa unawekwa udongo, yeye yuko pembeni, hayuko kwenye hili tuta, yeye anakuwa yuko pembeni ya hili tuta. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo yajibu dafnul mayiti mustakbila alqibla, inalazimu kumzika maiti ili hali ameelekea kibla. Wa yusannu fi luhdin, na ni sunna kumzika kwenye mwanandani ambao uko kama draw. Wa yusattahu alqabru baada an yuammaqa, na kaburi litatanuliwa baada ya kuwa limechimbwa kwenda chini. Yaani kaburi yusattah, liwe lina upana na liwe lina kina cha kwenda chini. Wala yubna alaihi, lisijengewe. Wala yubna alaihi, hilo kaburi lisijengewe. Wala yujassasun, wala lisiwekwe chokaa. Maanake zamani kulikuwa hakuna rangi, Lisiwekwe chokaa. Maanake kama Mtume anakataza kuwekwa chokaa, maanake usiweke marumaru. Sisi tumeelewana? Kaburi la Muislamu aliwekwe tena marumaru. Marumaru za nini? Kwani kuna wakati anakuja kuota jua hapa juu marehemu? Hakuna, yeye yuko ndani. Kwa hiyo wala yubna alaihi wala yujassas, kaburi lisijengewe wala lisipakaliwe chokaa, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ali ibn Abi Talib. Sisi tumeelewa? Wayahrumu naqlu almayyiti qabla dafnihi ila mahalin akhar, ni haramu kumhamisha maiti kabla ya kumzika kumpeleka pahala pengine. Wayahrumu, ni haramu, naqlu almayiti, kumhamisha maiti, kabla dafnihi, kabla ya kumzika, ila mahalin akhar, kumpeleka pahala pengine, liyudfana fihi, ili akazikwe huko ulikompeleka. Mambo ya kusafirisha maiti, watu wa Moshi, watu wa Tanga, wanaongoza Bukoba, mpaka kusini. Sasa hivi imekuwa kama fashion, na sasa hivi kumekuwa na magari yamewekwa kabisa. Sisi tumeelewana? Shekhe anasema walau umina taghayyuruhu, hata kama tutakuwa tuna amani kwamba kumsafirisha kumpeleka kule hatoharibika, hata kama tukimpeleka kule hatoharibika, Shekhe anasema ni haramu kumsafirisha maiti. Sijui tumeelewana? Illa injarat al'adatu bidafni almauta min ghairi baldatihim, isipokuwa kukiwa na mazoea kwamba mji huo hauzikwi mtu, mtu kafa katika mji, mji huo kwa kawaida ya mji huo hazikwi marehemu hapo, makaburi yao kila anayekufa hapo safari. Sawa. Sasa hii ada hii itatufanya na sisi tumsafirishe, kwa sababu huo mji hakuna makaburi. Mji huo hakuna makaburi. Kwa hiyo na sisi wetu tutamsafirisha, tutafanyaje? Hatuwezi kuvunja ada na makaburi hakuna. Sawa? Anasema illa injaratil adatu, isipokuwa kukiwa na kawaida, bidafni lmauta fi ghairi baldatihim, kuwazika waliokufa nje ya mji wao, au kana mautuhu kariba min makkatan au madinatin. Sawa? Au iwe mauti wake, umauti umemkuta huyo mtu karibu na Maka au karibu na Madina. Hapa sasa tutampeleka akapate fadhila za Maka au Madina. Si tumeelewana? Kwa sababu ardhi zile zina utukufu. Ardhi zilizobaki zote daraja yake moja tu. Kwa hiyo hakuna haja ya kumsafirisha mtu, isipokuwa awe mauti umemkuta karibu na Maka au mauti umemkuta karibu na Madina. Sawa? Maka inaeleweka ni ardhi tukufu na Madina inaeleweka ni ardhi tukufu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi sahihi kwamba mtu yoyote anayeweza kuhakikisha anafia Madina, basi afanye kila njia afie wapi? Madina. Sisi tumeelewana? Mtu yoyote yule katika Waislamu anayeweza kukaa hapa Madina akafia hapa, sababu zinamruhusu za kufia hapa Madina, basi afie hapa Madina. Hiyo ni bora, ni ardhi tukufu, ardhi amezikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unafanya mchezo wewe? Sio mchezo, ina fadhila ya pekee yake. Kwa hiyo tutarudia hapo, wayahrumu naqlu lmayit, ni haramu kumhamisha maiti kabla dafnihi, kabla ya kumzika, ila mahalin akhar, kumpeleka pahala pengine, liyudfana fihi, ili azikwe hapo mlipompeleka. Sawa. Walau umina taghayyuruhu, hata kama kutakuwa na amani kwamba kumpeleka hatobadilika. Leo teknolojia imekuwa, atahifadhika huyu, atafika tu, hakuna, ni haramu. Illa injaratil adatu, isipokuwa kukiwa na mazoea, bidafni lmauta min ghairi baldatihim, ya kuwazika maiti Nje ya mji wao. Sasa ikiwa ni ada ya mji huo kwamba watu wakazi wa hapo wao hawakai na maiti wala hawaziziki hapo, wanazisafirisha. Sasa hii ada muhakama, sawa, sheria inachukua hukumu ya ada, sawa. Au kana mautu kariban min makata au madinati, au iwe imetokea mauti, huyu mtu kafa Muislamu, kafa karibu na Maka au karibu na Madina. Sasa huyu atasogezwa ili azikwe kwenye ardhi tukufu. Umeelewana jamani eh?